Mwako.
Release Christ in you so that he may go ahead of you.
Mwachilie Kristo ndani mwako, kwa hivyo akaendelee mbele katika maisha yako.
You have kept him inside for quite a long.
Amekuwa ndani mwako sana,
You have been calm for quite a long.
amekuwa ndani mwako sana.
Your enemy have been joking with your life for quite a while.
Maisha adui wako amekuwa katika maisha yako sana.
The devil has been joking with your salvation for quite a long.
Shetani amekuwa akicheza na wokovu wako.
But the time has come.
Wakati umefika, wakati ni huu, mwachilie ambaye ako ndani mwako aende mbele yako,
The time has come. Unleash he that is in you to go ahead of you. Then you will be unstoppable.
alafu utakuwa mtu ambaye hazuiliki.
You are unstoppable.
Wewe sio mtu wa kuzuia, wewe hauzuiliki.
You are unstoppable. Unleash Christ in you and you will move to the greater heights.
Mwachilie Kristo ndani mwako na utasonga katika viwango vingine.
You see the level you are in, that level you are in, those problems you are in, those challenges you are in.
Unajua kiwango ambacho kuko, hicho kiwango ambacho uko, hicho kiwango ambacho uko, hizo changamoto ambazo uko nazo
It is because you haven't unleashed what is in you.
ni kwa sababu haujaachilia kilicho ndani mwako.
It is time to unleash what is inside you.
Ni wakati wa kuachilia kilicho ndani mwako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know you are not an ordinary person?
Unajua wewe si mtu wa kawaida.
Do you understand you are not an ordinary person?
Unaelewa kwamba wewe sio mtu wa kawaida.
Why do you allow people to joke with you?
Kwa nini unaruhusu watu wacheze na wewe?
Why do you allow witches of your era to joke with you?
Unaruhusu wachawi wacheze na maisha yako kwa nini?
Unleash the supernatural power in you.
Achilia nguvu zisizo za kawaida ndani mwako.
Hallelujah.
Amen.
Read with me in the book of Exodus chapter number 14.
Soma nami Kutoka 14.
Exodus 14.
Kutoka 14.
15, the Bible says.
Mstari wa 14 maandiko nasema.
15, 15. Exodus 14, 15.
Kutoka 14, 15, 14.
Then the Lord said to Moses, "Why are you crying out to me? Tell the people to get moving." 16. Pick up your staff and raise your hand over the sea. Divide the water so that the Israel can walk through the middle of the sea on dry ground.
Bwana akamwambia Musa, mbona unalililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, na we inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
You are crying because you don't know who is inside you.
Unalia kwa sababu haujafahamu aliye ndani yako.
The Lord is telling Moses,
Mungu anamwambia Musa,
"Why are you crying to me?"
unalia, unanililia kwa nini?
Hallelujah.
Amen.
Let me begin from behind a little bit
Wacha tuanzie nyuma kidogo,
so that you may get what is happening here.
ndiposa tuweze kupata kinachoendelea hapa.
This is the time the children of Israel had reached the Red Sea.
Huu ndio wakati wana wa Israeli wanakaribia katika bahari ya Shamu.
And Pharaoh and the chariots were chasing after them.
Farao na jeshi lake lote
They were chasing after the children of Israelites.
walikuwa wanawafuata, wanakimbiza wana wa Israeli.
Remember,
Kumbuka,
this is the journey from Egypt to the promised land.
hii ndio safari ya kutoka Cairo mpaka katika ule mji Misri, mpaka kwa ule mji ambao ulikuwa umeahidiwa.
And this is a point whereby you come to understand there was a straight way from Egypt to
Na hii ndio sababu nataka uelewe kwamba kulikuwa na njia ya kutoka Misri hadi Kanaani.
Canaan. But the Lord chose to pass the children of Israel into the wilderness.
Lakini Mungu akachagua kuwachanganya wana wa Israeli mpaka jangwani.
Why?
Kwa nini?
When you read the scripture, many a times you have read that they were just passing in the wilderness for God to test them.
Unaposoma maandiko,
Yes.
mara nyingi kusoma maandiko utapata kwamba walikuwa wanapita tu katika jangwani ili Mungu akawaja.